Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nafikiri mmefuatilia debate yetu ya siku ya kwanza kuhusu mwana wa Mungu na Pastor Ndacha ambaye yuko mpaka sasa hivi pale anaongea na Wakristo wenzake, lakini wallahi hizi vyombo zinatusumbua sana. Tunaombeni nusra kubwa sana kwa ajili ya vyombo na mixer na receiver na speaker moja inatusumbua, yaani hapa tumekwama kwa sababu ya vyombo. Naombeni inshallah yeyote ambaye ataiona video hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni da'wa ambayo inaendelea hapa Isiolo na mmeona vile wahudhuriaji ni wengi sana mashallah, na bado tunaendelea mpaka siku ya Ijumaa. Tunaombeni nusra yenu vile vile, msitusahau mandugu zenu tunahitaji riziki kidogo na sehemu ya kulala vile vile, mtuangalie kwa upande zote inshallah. Lakini tutashukuru sana hata kama tutapata mashini kwa kesho, mhadhara usikue kama vile ambavyo iko kwa sasa hivi. Amiri, unasemaje?
Naam, insha Allah ndugu zangu Waislamu, wallahi inabidi tufanye mchango kidogo insha Allah, kwa sababu ya vyombo ni kama mnavyoona. Vyombo ni kama mnavyoona, hii mixer tuko nazo karibu tatu. Dada kidogo kidogo tu tafadhali. Kuna hizi vyombo, kuna hii mixer hapa imeharibika, hiyo pia imeharibika insha Allah. Kwa hivyo tunaomba ndugu zangu Waislamu tuweze kufanya hiyo mchango ili tuweze kupata mixer nyingine. Mixer nzuri inatoka takriban shilingi 30,000, na insha Allah ikinunuliwa ama hiyo pesa ikitimia, tutakuwa ni wenye kuiweka katika uwanja na tutakuwa ni wenye kufanya dawa kwa uwepesi kabisa. Na pia kama alivyoeleza ndugu yetu Sheikh Muhammad, pia msisahau tuko katika dawa na wallahi tuko na mafamilia, sehemu ya kulala na kula ni mtihani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweze kusaidiana katika huu mchango insha Allah. Namba ya simu itakuwa hapo, chochote ambacho utakuwa nacho wallahi tutashukuru na Mwenyezi Mungu atawalipa janna insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, kila atakayefanikisha hii. Allah akujalie siku mnaondoka duniani muwe mnatamka kalima ya la ilaha illa Allah, na yeyote atakayochangia Allah akujalie kabri yako ni raudhatu min riyadil janna. Tunakuomba uweze kufufulia pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba kama anavyokunusuru basi wanusuru kila atakayeongezea. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
125
125 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
inasemaje? Ndiyo,
Waite watu
Mungu anatuambia katika Qur'ani, waite watu
katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
ndiyo safi, Na Mungu anatuambia tujadiliane nao. Kwa hivyo nini amri na ni ruhusa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujadiliane nao katika mambo ya dini kwa namna ilivyokuwa mzuri sana. Katika kitabu cha Isaya inasemaje? 1:18.
Isaya 1:18.
Ndiyo.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ehe, Yaani Mungu anasema njooni tuzungumze, tusemezane, asema Bwana Mungu katika Biblia. Safiri.
Ngoja mwalimu nifike. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ndiyo.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Ehe, zitakuwa ndiyo. Ehe, Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameshatuambia katika kuzungumza kwetu, Mwenyezi Mungu anatufutia madhambi yetu, hata kama yamekuwa mengi yakawa mekundu kama ya damu, yatakuwa meupe kama bendera. Kwa hivyo haya ni mafundisho ya vitabu vyote viwili, na itakuwa ni ungwana sana kama nitampatia kama dakika mbili kujitambulisha kwa watu hapa na kuweza kuwakaribisha Wakristo wenzake vile vile na kuweza kuchagua mada au atupe ruhusa tuchague sisi, upande wote tuko sawa inshallah. Bwana Francis Gatiba Ndacha, karibu sana mchungaji.
Aya, asante sana, asante Bwana Yariti. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuweza kutulinda na kututunza na vile ambavyo tumeweza kutoka mbali akatufikisha salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, nianze na salamu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo katika mji huu wa Isiolo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na baraka zitokazo kwa Mungu Baba Na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi. Na baada ya kumaliza kupeleka salamu kwa ndugu zangu katika imani, nitaweza kuwasalimia ndugu zetu katika Adamu au katika damu. Waislamu ni ndugu zetu katika damu, lakini kwenye imani ni maadui zetu. Kwa hivyo nitaweza kuwasalimia asalamu alaikum, na niweze kusema ya kwamba nimekuja kutoka Nairobi na nimekuja nikiwa nimejihami kuwabatiza Waislamu wa hapa Isiolo, na nitawabatiza kwa hoja, labda mkatae tu, lakini nimekuja nikiwa nimejitayarisha kuwabatiza wamama kwa wazee wote ambao ni Waislamu hapa Isiolo watamalizia kuwa Wakristo. Sasa niseme ya kwamba kwa sababu mimi ni mwalikwa na nimekuja kwa mwaliko wa Waislamu, niseme Waislamu watangaze mada, wachague mada, alafu mimi nitachagua kesho. Kwa hivyo Yariti, karibu uweze kuchagua mada. Asante.
Aya, asante Bwana Ndacha, tunakukaribisha sana kwa sababu sisi Waislamu kama kuna hoja ambazo ziko wazi za kuweza kutubatiza sisi, wala hakuna shida. Kama kwa wiki unaabudu tu siku moja, hiyo ni kazi rahisi, hiyo sio ngumu, tutafanya. Lakini kuja na hoja ya ukweli, usikuje na hoja za River Road. Nataka hoja ambazo ni hoja za uhakika. Alafu kuna huyu bwana mwenye Vitz hapa KCK, tafadhali tunaomba tu tuondolee. Unakuanga tu hapa karibu, ni rafiki yetu, ndugu yetu Muislamu, naomba utuondolee hii gari tu ili tuweze kupata nafasi vizuri, watu waweze kuona.
Imefanya hii ndio ifanye.
Naam, mashallah, shukran, jazakumullahu khaira. Aya, mada ya leo naomba niichague. Mada ya leo itakuwa je, Yesu ni mwana wa Mungu? Nafikiri uko sawa na hiyo mada Bwana Ndacha. Mada ya leo ni kuhusu mwana, na kwa sababu tumechagua sisi mada, itabidi nianze mimi hapa kwa dakika 20 na Bwana Ndacha atakuja dakika 20, kisha baadaye tutakuja rebuttal ya dakika 10 10, alafu baada ya hapo tuingie katika masuala mengine insha Allah. Nafikiri Hassan Nur ako wapi? Nilikuwa nataka mtu mmoja wa nje mwenye kunishikia time. Dakika zangu 20 ikianza unafinya tu. Naam, kama nilivyosema ya kwamba mada ya leo, na naomba mada hii nikifundisha kila mmoja fuatilia vizuri, uangalie kati ya Muislamu na Mkristo ni nani anaongea ukweli na ni nani ana make sense. Tusije tukalazimisha watu kwa kitu ambacho hakiko. Kwa hivyo mada hii ni mada katika nguzo kubwa sana ya Wakristo, na wanaiamini sana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu ametufundisha mambo mengi sana katika Qur'ani. Moja katika mambo aliyotufundisha Mwenyezi Mungu ni katika sura ya 9 aya yake ya 30 Qur'ani. Ndiyo naanza sasa, twende vitu.
Aya safi ninayo, inasema 9:30 inasema, na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ehe, ndiyo. Na Mayahudi wanasema safi, na Wakristo wanasemaje? Safi.
Haya ndiyo yawasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
Haya, Allah anatuambia hii ni maneno wanasema bila kufikiria na kuyapima. Kwa nini wanasema haya maneno? Wametoa wapi? Nani aliwafundisha mpaka wakaanza kusema Yesu ni mwana wa Mungu? 18 Suratul Kahfi, anza aya ya pili, nenda ya 3 na ya 4.
18.
18.
Safi ninayo hii hapa mwalimu, yasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu adhabu kali.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Qur'ani kazi yake kubwa imekuja Kuwaonya watu na adhabu kali itokayo.
itokayo kwake Mwenyezi Mungu, na kiwape habari njema wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele.
Safi. Naam. Safi. Ehe. Ndiyo. Safiri. Endelea.
Na kiwaonye wale wanaosema
Tena kazi ya Qur'ani ya pili imekuja kuwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Qur'ani imekuja kuwaonya wale ambao kama kina Ndacha wanaosema Mungu yuko na mtoto. Songeni gari kidogo ipite. Naomba usimamishe muda wangu kidogo tu gari itoke. Shukran sana babangu, umetufanyia ihsani, asante. Tanisimame hapa sasa. Aya, endelea na muda wangu sasa. Ehe, na kiwaonye.
Wale wanaosema
Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Qur'ani imekuja kuwaonya watu kama hawa. Endelea.
Inazidi na kusema wao hawana elimu juu ya jambo hili.
Safi. Kwanza Mungu anatuambia wao wanaosema Mungu ako na watoto, Mungu yuko na mtoto ama Yesu ni mtoto wa Mungu, kwanza tunaambiwa hawana elimu. Kama Ndacha utakuja hapa utuambie ni aya gani ambayo inasema watu ambao wanasema Mungu ako na mtoto wako na elimu. Kwanza tumeambiwa elimu hawana. Kwa nini hawana elimu? Kama watu ambao hawana elimu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wale ambao wako na elimu kama Waislamu tunatakiwa kusemaje? 3:17 Qur'ani.
3:17 Qur'anul Karim.
Naam.
Swafi ninayo hii hapa.
Shahida Allah.
Inasema wafanyao subira.
Ndio. Nenda 18 baba.
18 inasema Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila yeye tu,
Mwenyezi Mungu safi. Mungu anajua ako peke yake tu, hana mke wala mtoto, ako peke yake tu. Endelea.
na malaika
Na malaika pia wanajua Mungu ni mmoja, hana mtoto, ako peke yake. Endelea.
na wenye ilmu.
Na sisi Waislamu tuko na elimu, tunajua Mungu hana nani?
Hana mwana,
Na wale ambao hawana elimu wanajua Mungu ako na nani?
ako na mwana.
Endelea kwenye Qur'ani 18 sasa 5.
18:5.
We nifuate ninavyosema haraka haraka baba, muda huo.
Safi kabisa, nishafika.
Ndio.
Inasema hivi, wao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Ehe. Safi. Na Qur'ani inatuambia kumbe wao wamefuata elimu ya baba zao, hata baba zao hawajui, wao wamekuja kufuata tu. Tunauliza Biblia, hao wanaofuata baba zao wanakuja kusema Yesu ni mwana wa Mungu, Biblia unawaelewa ama hao wenyewe hawajielewi? 10:36 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Funga Qur'ani, tushamalizana nayo, tuingie kwenye bahari ya Biblia.
Chamka kidogo, ambia wanaume na wanawake wasichanganye.
Nishafunga mwalimu, nishatua huku maeneo. Inasema na adui za mtu.
Tulia baba, naomba tu kwa heshima, wanawake na wanaume tusichanganyike. Wewe ukiona wanawake wamesimama pamoja watano, wapatie nafasi wasimame na wanawake wenzao. Itakuwa vizuri kama tutawaachia upande hii kidogo, wasimame huku, wako wengi huko. Kama wewe ni dada unakuja upande hii. Aya, twende vitu baba.
Inasema na adui za mtu
Ndiyo. Yesu anasema na adui za mtu ni wale watu ambao wako nyumbani kwenu,
ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama
yaani baba yako au mama yako kuliko Yesu.
kuliko mimi hanistahili.
Yesu anasema huyu hastahili, na Qur'ani inatuambia hao wamefuata elimu za baba zao na mama yao, wamefundishwa kwamba Mungu ako na mtoto. Yesu anasema ambaye atakubali elimu hizo za baba na mama ya kusema kwamba Mungu ako na mtoto, huyo hastahili kabisa. Kama wewe ni kidume, kuja pita katika aya hizi ufafanulie watu, usianze kutoroka kutafuta aya zingine za pembeni. Hizi ambazo sisi tunafundisha na tunakuonyesha live kwamba Yesu ni nani, ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu. Inatakiwa uweze kuelewa. Mwalimu wangu, naomba usome kwa haraka haraka 1:26 kitabu cha Luka.
Naam.
Nataka kitu moja ambacho Wakristo wengi wanashindwa kuelewa, nataka leo niifafanue fasta fasta. Mwezi wa 6.
Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira ameposwa na mtu Jina lake Yusufu wa Maria Daudi.
Ndiyo. Ehe. Naam. Jina lake safi, aliyekuwa Safi.
Jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ni nani? Safi.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja naye.
Salam. Bwana naye
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
akasemaje? Endelea.
Malaika akamwambia,
Malaika anamwambia Mariamu, usiogope Mariamu.
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ehe, tazama utachukua mimba.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Angalieni haya maneno wa Kristo kwa Waislamu. Biblia inasema malaika Jibril alipokuja kwa Mariamu alimwambia Mariamu, tazama wewe Mariamu, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita nani?
Yesu.
Kwa hivyo malaika ameleta ujumbe ya kwamba atakayezaliwa ni mtoto na jina lake ni nani?
Ni Yesu.
Hii ni jina imetoka kwa Mungu. Sasa ya pili, nenda 31 sasa, ambayo si Wakristo wengi wanapenda kukimbilia, ni wafundishi hapo.
Inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Huyo atakuwa mkuu,
Huyo mtoto atakuwa mkuu.
ataitwa
Sikiliza, malaika anamwambia huyo mtoto atakuwa mkuu. Ukisikia ata ni kitu ambayo haijafanyika, inakuja kufanyika. Atakuwa mkuu, atakuwa chairman, atakuwa president, lakini sahi bado hajakuwa nani? Mkuu. Endelea. Kisha inasema ataitwa.
mwana wa aliye juu.
Kumbuka malaika mwanzo alimwambia Mariamu utamwita, call him Jesus. Ya pili anasema akikuwa mkuu kuna watu watakuja. Sasa sio Mungu ameleta haya maneno, sio malaika, lakini malaika anamwambia ataitwa. Swali kwa hapa, hao walioanza kumuita Yesu kwamba ni mwana wa Mungu ni nani? Wakati malaika alikuja akasema mtoto aitwe tu Yesu, kwa nini malaika hajateremka akamwambia huyu atazaliwa atakuwa ni mtoto wa Mungu? Kwa nini? Na hao waliokuja kumuita ni kina nani? 3:11 Marko.
Kitabu ni cha Marko 3:11 inasema, na pepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu walianguka mbele zake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ndiyo. Safi. Na pepo wachafu walifanyeje? Wewe Kumbe watu wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu ni kina nani?
Mapepo wachafu, mashetani
Kwa jina ingine wanaitwa nani? Ama majadu. Maishetani ndo walianza imani ya kwanza, kama vile malaika alivyosema watakuja kusema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Na kumbe tunaona watu wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu ni mashetani. Mimi siendi mbali, nataka nirudi kwa Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu, wewe ni nani? 1:49 kitabu cha Yohana.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 1:49.
Ndiyo. Ndiyo.
Safi, ninayo hii hapa.
Fanya fasta.
Inasema, Nathanieli akamjibu,
Kuna mtu alikuwa anaitwa Nathaniel, alienda kwa Bwana Yesu akamjibu, Rabbi.
Rabbi, wewe u mwana wa Mungu,
Anamuuliza Yesu direct, je, wewe Yesu ni mtoto wa Mungu?
ndiwe mfalme wa Israeli?
Wewe ndiyo mfalme wa Israeli?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu anamwambia Nathanieli,
kwa sababu nalikuambia nalikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
naam. Yesu anamwambia wacha hiyo kuniita mwana wa Mungu, utakuja kuona hata kubwa kuliko hii. Kuna watu watasema Yesu ni Mungu, mtawasikia kwa hii uwanja, si leo anasema ni mwana wa Mungu, kuna siku watakuja kusema Yesu ni Mungu. Wanasahau haraka shida yao haraka. Yani leo Yesu ni mwana wa Mungu, kesho atakuwa Mungu. Msikilizeni tu. Nathanieli anaambiwa na Yesu, wachana na hiyo kuniita mwana wa Mungu, lakini kuna watu wengine watakuja watazungumza maneno makubwa kuliko hii. Endelea.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Naam. Yesu anamwambia amin amin nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana damu.
wa Adam. Njoo Bwana Dasha, pitia kama hizi. Kwa nini Yesu anasisitiza? Anasema yeye ni mwana wa Adam. Anasema kwa mwana wa Adam kwa sababu yeye ni mwanadamu, baba yetu ni Adam. Sisi wote tunajiita wana wa Adam. Ndio maana na Yesu vile vile akasema, alipoulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akasema yeye ni mwana wa Adam. Kama ingekuwa ni mtu msomi na mwenye akili, hiyo mada imeisha. Yesu mwenyewe ndo amesema, lakini utakuja kumsikia mtu hapa atakuja kuleta maviraka.
Mimi sasa hivi natoa andiko nyepesi nyepesi, nimpime tu nijue anakuja kuingia kwa hii mtego yangu ama atatoroka. Mwalimu wangu upo?
Ndio, nipo sana.
Nipigie 26:62 kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo. Hatuachi kitu.
26:62.
26:62 hii hapa inasema hivi.
Naam.
Kisha kuhani mkuu akasimama akawaambia,
Yaani pale Nathanieli alimuuliza, sasa wameenda kwa mahakama, kuhani mkuu amesimama anamuuliza Bwana Yesu.
kujibu neno,
Wanamuuliza, kwa nini ujibu neno?
hawa wanakushuhudia nini?
Hawa kina Ndacha na Wakristo wengine wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza, hakuongea.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akarudia tena,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
anamwambia Yesu, na kuapisha kwa Mungu aliye hai. Yesu anamuogopa Mungu. Aliposikia anaapishwa kwa Mungu, Yesu akasema ukweli yote. Endelea.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Utuambie ndiwe mwana. Yesu anaulizwa direct, anaapishwa kwa Mungu, tuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Endelea.
Yesu akamwambia, wewe ndio umesema,
Yesu akawaambia, nyinyi ndo mnasema kina Ndacha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Yesu anasemaje?
lakini nawaambieni,
Lakini mimi Yesu nawaambieni, tangu sasa nani?
tangu sasa mtamuona mtamuona mtamuona
Nani? Mwana.
mwana wa Adamu.
Wewe kwenye kamera watamuona mwana wa Adamu. Ambia watu wa kamera hivyo waweze kujua ukweli huu, usikate hiyo. Watajua kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Adamu
Adam. Yesu mwenyewe anajibu, ameapishwa kwa Mungu. Wewe ukikuja hapa uanze kutuambia ngonjera zingine, habari za pauku wa pakawa, sahani ya mchele, hatutakuelewa. Tutolee andiko moja, Yesu ameapa akasema kweli mimi ni mwana wa Mungu, tumalize. Ama Mariamu mama yake Yesu akuja amwambie Yesu, watu wakikuuliza babako ni nani, sema ni Mungu, kwa sababu mama ndo anajua baba ya mtoto, au sio?
kabisa.
Hivyo tu tupate tu andiko moja tu ama mbili, pole pole tu, sio kuja kutuambia kwamba oh, unajua Yesu sijui alibatizwa, roho ikatoka juu ikasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kuja ingia hapo nikupige msumari wa nchi sita. Hizo ni ngojera tu. Wewe ukitaka kufundisha tuonyeshe kama vile Waislamu wanavyoweka wazi. Yaani sisi sio kwamba tunapinga imani yenu, la, imani yenu imepingwa na Bwana Yesu. Sisi tunafuata vile Bwana Yesu anavyotufundisha. Bado muda wa swali. Afwan. Bado muda wa swali baba. Kwanza tunafundisha alafu swali baadaye.
Inshallah.
Kwa hivyo Waislamu na Biblia na Yesu mwenyewe wanaamini ya kwamba Mungu hana nini?
Hana mtoto
Wakristo pamoja na pepo wachafu wanaamini Yesu ni mtoto wa nani?
wa Mungu.
Tunauliza Yesu, ulikubali kuitwa mtoto wa Mungu? Rudia 3:11 nenda 12 Marko.
Kitabu ni cha Mariko 3:12.
Ndiyo.
Safi kabisa. Mariko hii hapa inasema 3:12.
Ndiyo. Safi.
Inasema hivi mwalimu, akawakataza sana.
Inasemaje? Rudia juu watu waelewe unasoma nini.
Haya, inasema na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Na mashetani wabaya wakimwona Yesu wakisemaje? Wewe Yesu ndiwe mwana wa Mungu. Endelea.
Akawakataza sana
Kumbe Yesu aliwakataza sana wasimdhihirishe kwamba yeye ni mwana wa nani.
wasimdhihirishe wa Mungu,
Kwa hivyo Yesu alikataza watu wote na majini wote kumuita yeye ni mwana wa nani.
wa Mungu.
Kwa hivyo wale majini walipofundishwa ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, wakakuwa wakasikiliza kwenye Qur'ani 72:1 Qur'ani. Naenda hapo kwa sababu najua ndo watakimbilia. Oh, sura ya majini iko kwa Qur'ani, akili za zamani. Mimi namtangulia tu, nataka kuona atapita wapi sasa. Twende vitu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Sema, umefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Ndiyo. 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 Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala tutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Safi. Ndiyo. Safi.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke
Safi. Mungu alikuwa hana mke wala hana
wala hana mwana.
Mtoto. Yaani wale majini walipokatazwa na Yesu walikuja wakasikia na Qur'ani wakasema ni kweli Mwenyezi Mungu hana nini? Hana mtoto.
Mwana.
Endelea.
Inaendelea kusema kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu
Ndiyo. Na inaendelea kusema kuna wapumbavu. Sio matusi, imeandikwa. Na sio Qur'ani peke yake imesema wapumbavu. Tunaenda kwenye Biblia pia kwenye wapumbavu. Wapumbavu miongoni mwetu wanasema
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe kuna watu walikuja wakaongeza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Qur'ani imeita hao ni wapumbavu, wakati Yesu ameshafundisha akawaelezea maneno akawakataza watu kumuita yeye ni mwana wa Mungu. Mwalimu wangu upo?
Nipo.
7:24 nafikiri kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 24
Ndio hiyo Saidi. Ni 7:24.
7:24.
Kila asikia haya maneno yangu.
Ni 7 7.
Iko sawa. 7:24 twende.
7:24. Sio dakta kabisa.
Fanya haraka baba, muda huo.
Nishafika mwalimu, inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Basi Yesu anasema kila asikiaye hayo maneno yangu ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu na ukafuata kama Waislamu tunavyofuata,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili,
utakuwa ni mtu mwenye akili. Endelea.
na kila asikiaye hayo maneno yangu
Na wewe kama ndacha ukisikia hii maneno ya Yesu kwamba sio mwana wa Mungu ukakataa kufuata na nani?
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Sasa ukuje utuambie hapa wewe mpumbavu ama unaamini Yesu sio mwana wa Mungu? Ni Biblia, sio matusi. Umeona eh? Swali nyingine inayokuja hapa na inawachanganya sana, watasema oh, hawa majini walikuja kuamini Qur'ani senini. 6:70 Luka, hata kwenye Biblia waliamini.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Kwa sababu sisi tunaamini majini wako kama binadamu, wako na dini, kuna Wakristo na kuna Waislamu. Twende vitu.
Kitabu ni cha Luka 6
Luka 70.
6:50.
Yohana 6:70 Yohana nafikiri.
Kitabu ni cha Yohana. Haya, 6:70 tunabadilisha hapo. Hii hapa inasema Yesu akawajibu, je,
Wewe Luka 10:17 nimekumbuka.
10:17. Swadakta tunabadilisha mara hiyo hiyo. Hii hapa inasema 10:17, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Safi. Ndipo wale wanafunzi 70 walipofundishwa na Yesu kwamba yeye si mwana wa Mungu, awafundishe watu wengine, wakaenda wakawafundisha mpaka majini. Wale majini waliposikia kwamba Yesu si mwana wa Mungu, wale wanafunzi wakarudi kwa Yesu na furaha. Endelea.
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Wakimwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, hata majini wamekubaliana nayo maneno yako Bwana Yesu ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Hizi andiko zote ziko wazi. Wewe ukivaa miwani ambao huwezi kuona. Hii maneno iko wazi kabisa. Ukikubaliana nao Bwana Ndacha huwezi kujikunakuna kama vile unapenda kusema. Unakubali tu, tunaenda msikitini, maisha yanasonga mbele. Mwalimu wangu, kwa sababu tumeshajua asili ya haya maneno yote na tumeshajua kwamba Yesu amekataa na tumejua waanzilishi na tumejua jina walioleta malaika ya kwamba Yesu hafai kuitwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Haya yote tumewafundisha, lakini kuna mtu mmoja aliwahi kuuliwa kwa sababu tu ya imani yake ya kusema ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, wakamuua. Anaitwa nani? 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55.
Anza 54.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Nishafika pale, hii hapa inasema 7:54, hii hapa inasema basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo, wakamsagia meno.
Ndiyo. Basi. Ndiyo. Ndiyo. Walikasirika sana waliposikia kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Endelea.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini yeye kwa sababu ni mwanafunzi wa Yesu akapata Roho Mtakatifu. Endelea.
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Akawa anaangalia mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu
akaona utukufu wa Mungu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa kuume wa Mungu. Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu
Akasema yule mtu, tazama. Safi.
Na mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. Yaani hata huko mbinguni Yesu ameshaondoka, watu wanamuona kwamba Yesu ni mwanadamu kama mimi na wewe. Endelea.
Na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
ameketi, Amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Endelea.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Wakapiga kelele kwa sauti kubwa waliposikia kwamba Yesu ni mwanadamu sio mwana wa Mungu. Endelea.
wakaziba masikio yao,
Wakafunga masikio yao, wakamrukia kwa nia moja,
wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji.
Sasa Ndacha, usikuje kunitoa nje ya mji, kuja fundisha watu hapa dakika 20. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Ayo bado. Takbir!
Salamu.
Mashallah, huyo ni Ustadh Muhammad. Nadhani mada imeeleweka kabisa. Kwa hivyo sitaongezea sana katika mada ya leo, ili mwalimu kitabu cha Mathayo 1:1.
Sawa, kitabu ni cha Mathayo 1:1 inasema kitabu kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, wa Daudi.
1:1. Ehe. Naam. Naam. Mwana wa nani? Kumbe Yesu ni mwana wa nani? Haya, ustae dasha dakika zako 20. Badilisha.
Badilisha microphone kwanza, naona kama inakatakata eh.
Hebu nifungulie. Ni uzee unaingia
Ni sababu ya hiyo, ni sababu ya nini ama ni wefu?
Ni hiyo nini hiyo.
Ameleta ni mzee.
Ni upande wa mwalimu wa Kikristo kwa dakika zake 20. Karibu Dasha.
Aya, asante sana kwa nafasi hii ambayo nimeweza kuipata katikati ya Waislamu wa hapa Isiolo. Hii ni nafasi ambaye ni ya maana sana, na niwapongeze wale ambao wamepanga mkutano huu na kuutayarisha. Sasa mimi nimepewa dakika 20, na dakika hizi 20 natakiwa niweze kutoa ushahidi wa maandiko ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na wale wanaokataa Yesu ni mwana wa Mungu, Mwarabu anasema finali jahannam halidina fiha abadan. Msomaji, nisije nikawa ni maneno yangu, niwahakikishie watu wa hapa Isiolo, mukifa kama hamjakubali na kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, Jehanamu ya moto wa milele inawagoja. Sio kwa maneno yangu, ni maandiko yanasema hivyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Alafu nianze hoja dhaifu ambazo nimesikia kwa mwalimu wenu anaitwa Mohamed Yariti. Mohamed Yariti, nitakutia shuoni yenye hujawahi kwenda. Soma msomaji.
Waraka wa kwanza 10
Wa Yohana anzia mstari wa 10, 5 mstari wa 10.
5 mstari wake wa 10.
Inasemaje?
Haya, safi. Hii hapa inasema yeye amwaminie mwana
Ndiyo. Yule anayemwamini mwana twende,
wa Mungu anao huo shuhuda ndani yake.
Alafu yule asiyemwamini mwana wa Mungu,
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo,
kwanza kama hauamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ni muongo. Twende.
kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Tupe habari alifanyaje? Tupe habari.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Na huu Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo
na uzima huu umo katika mwanawe.
Twende.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana
Twende. Yule asiyeamini mwana hana nini?
hana huo uzima, hana huo uzima.
Kwa hivyo Waislamu wote ambao hawaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu Hakuna uzima wa milele, finali jehanamu. Finali jehanamu. Na ni andiko nimesoma, si ati nimesema, ni andiko nimesoma. Sasa mwalimu wenu ambaye mnamtegemea ametoa hoja kwa sababu yeye ni Muislamu, lakini kile ambacho amenifurahisha ni kwamba amesoma maandiko ya Biblia, akasoma maandiko ya Qur'ani, lakini yale maandiko yako ndani ya Biblia yanasema Yesu ni mwana wa Mungu, hakusoma. Na mwenyekiti huyu wakati anaponipa mikrofoni akasoma andiko la Mathayo 1:1 ikasema ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Ibrahimu. Kwa hivyo akasema, si unaona Yesu ni mwana wa Ibrahimu. Lakini yule mwalimu ambaye alikuwa ametangulia alikuwa amesema Yesu ni mwana wa Adamu. Kwa hivyo kulingana na Waislamu, Yesu anaweza kuwa mwana wa Adamu na tena awe mwana wa Ibrahimu, lakini hawataki awe mwana wa Mungu. Si unaona hawa watu watakuwa na upendeleo. Sasa kwa sababu amesoma Mathayo 1:1 na mimi nasoma Marko 1:1, mimi sikatai Yesu mwana wa Adamu, sikatai Yesu mwana wa Ibrahimu, na sikatai Yesu mwana wa Mungu. Shida yenu ni kukataa mwana wa Mungu. Munataka tu mwana wa Ibrahimu, munataka mwana wa Adamu, munataka mwana wa Yusufu, lakini hamtaki mwana wa Mungu. Maandiko yanasema Yesu ni mwana wa Mungu, munayavalia miwani ambao hamtaki kuona. Hiyo ndiyo makosa ya Waislamu. Soma andiko bana, na ufungue maandiko. Nikishakwambia unafungua bana.
Nishafungua.
Haya, soma basi.
Inasema mwanzo wa Injili wa Yesu Kristo,
Inasemaje? Mwanzo wa Injili. Mwanzo wa nini?
Wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Ndio. Rudia. Sasa mwalimu wenu muda wa dakika 20 hilo andiko hakuona. Hakuona. Na wakati nyinyi mnasema Isa bin Mariam alipewa Injili, nikimwambia leteni Injili hamna, mko na Qurani peke yake. Sasa mtatuambiaje habari ya Injili yenye hamna? Nyinyi mnatuambia habari ya Qurani lakini Injili hamna. Unaona eh? Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, andiko limesema hivyo. Sasa kitu moja ambaye nataka leo kieleweke hapa kwenye kiwanja cha Isiolo, Waislamu muna manabii 124,000. Haisuru manabii ambao mnajua majina yao ni manabii 25 wameandikwa ndani ya Qur'an. Ninatoa challenge kwenyu Waislamu nikiwa hapa Isiolo, na mkijibu challenge yangu nawaambia leo nakuwa Muislamu hapa. Kwa hivyo kibarua kwenu, naomba kunaye nabii kado na Mtume Muhammad amewahi kusema Mungu hana mwana. Kama ni Musa mtoe, kama ni Daudi mtoe, kama ni Yohana mnaita Yahya mtoe. Sisi tunajua aliyekuja kupinga imani yetu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni mtume wenu Muhammad peke yake, na kama kunaye mwingine mtoe hapa kunyeshe mvua ya makunguru. Kwa hivyo sisi tunamkataa Muhammad kwa kukataa imani yetu. Imani yetu ni gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na wa 5. Hizi hoja za Yariti ni kidogo. Tena nasema atakuja atasema, atakuja atasema. Badala atoe hoja zake, yeye anasema nitakuja nitasema. Sasa ulikuwa unaogopa nitakuja nitasema, badala ufundishe. Tupe habari bana.
Aya, kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana
5 anzia mstari wa 4 na wa 5.
Aya inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Inasemaje? Kila kitu kilichozaliwa na Mungu Twende.
hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda
Kuushindako ulimwengu.
ulimwengu.
Ndio.
Hiyo imani yetu.
Rudia.
Hiyo imani yetu.
Imani yetu ni gani? Mstari wa 5.
Mwenye kuushinda ulimwengu Ni nani?
Ni nani? Twende.
Isipokuwa
Rudia.
Rudia.
Isipokuwa Ni yeye aaminie ya kwamba.
Ni nani? Rudia.
Ni yeye ya kwamba.
aaminie Rudia.
Ni yeye aaminie ya kwamba.
Ndio.
Yesu.
Rudia.
Yesu.
Rudia.
Yesu Ni mwana wa Mungu.
ni nani? Sasa hiyo maandiko tuvute. Tuvute. Maandiko hayo kabla mtume wenu Muhammad kuzaliwa yapo. Kabla ya babu yake Mtume Muhammad Abdul Muttalib kuzaliwa, maandiko hayo yapo. Sasa mnataka tuvute? Waislamu, mnataka hiyo maandiko tuvute kwa Biblia? Yapo kwa Biblia kabla hata ya Uislamu kuja duniani. Maandiko haya yapo. Sasa yeye anakuja anasoma Qur'ani, anasema Qur'ani inasema watu wasio na elimu ndio wanaosema Mungu ana mwana. Watu wasio na elimu ndio anasema. Sasa nisaidie Qur'ani hiyo hiyo 2:116 nisomee komentari yake, maana kuna wanachuoni wa Kiislamu. Qur'ani yenye tunaisoma kwa meza ni tafsiri ya aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Abdalla Farisi. Sasa nisaidie komentari yake, anasemaje?
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu,
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu nani?
kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Mwenyezi Mungu Kwa hivyo huyu msomi wa Kiislamu ambaye ametafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili anasema Mwenyezi Mungu katika vitabu vya Wakristo amemuita Yesu mwanawe. Sasa kama wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu hawana elimu, ina maana hata Mungu mwenyewe hana elimu. Na Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwanawe katika vitabu vya Wakristo. Wapi katika vitabu vya Wakristo Mungu anasema Yesu ni mwanawe? Mathayo 17 mstari wa 5. Hapa nawaambia Waislamu, kabla ya wiki hii ikwishe, mtakuwa tu mmekataa tu kubatizwa. Ni kukataa tu mtakuwa mmekataa. Lakini zile hoja nitawapa hapa, nawaambia mjipange. Soma andiko bana.
Inasema, alipokuwa katika kusema,
Inasemaje? Yesu alipokuwa katika kusema nini?
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
Wingu jeupe likawatia kivuli.
Na tazama Sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu, mpendwa wangu, inayependezwa naye.
nini? Sauti Ikisemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sasa mimi naweka hoja hapo. Katika wingu ni nani mwingine anaongea katika wingu isipokuwa Mungu peke yake? Mungu peke yake ndiye anaongea katika wingu. Anasema Yesu ni mwanawe. Swali Waislamu, kweli Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwanawe, alafu sisi tukisema Yesu ni mwana wa Mungu mnasema tunakosea? Tunakoseaje wakati Mungu mwenyewe anamuita mwanawe? Uone ni nyinyi hamuelewi. Alafu huyu anakuja anasema ametoa Marko 2, Marko 3:11. Akasema wale mapepo wachafu walipomuita Yesu mwana wa Mungu, Yesu akawakataza, wakaenda kwa Qur'ani, wakasoma Qur'ani, wakasema Mungu hana mwana. Kwa hivyo wale mapepo wachafu waliposoma Qur'ani wakasema Mungu hana mwana. Kwa hivyo kulingana ya liti, mapepo wachafu ni Waislamu waliokatazwa na Yesu kumuita mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu alikataza mapepo kumuita mwana wa Mungu, lakini hakukataza watu, alikataza mapepo. Maana kukubali na kuamini Yesu ni mwana wa Mungu unakuwa Mkristo. Mapepo wamekatazwa wasije wakawa Wakristo, wakakubaliwa kwa Uislamu wakawa Waislamu. Kwa hivyo leo mapepo wachafu ni Waislamu na wanasema Mungu hana mwana kama Waislamu. Lakini je, Yesu akiitwa mwana wa Mungu na mwanadamu anakataa ama anakubali? Yohana 9:35. Huyu akuondokea hapo, huyu. Wewe ondoka kuja kaa hapo. Usianze kuvuruga hapo msomaji. Na leo ndio ninakopesha msomaji wenu. Kesho nakuwa na wangu.
Leo utanilipa vizuri. Haya, Yohana ngapi?
Si nimesema kukopa. Yaani leo ninakunikopesha, mumenikopesha.
I am on loan, eh?
Soma tusikie 9:35 Yohana.
Haya, safi.
Twende.
Inasema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje,
Inasemaje? Yesu akasikia ya kwamba wamemtoa nje.
naye alipomwona alisema,
Naye Yesu alipomuona huyo aliyetolewa nje,
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Yesu anauliza huyo, wewe waamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema,
ni nani Bwana nipate kumwamini?
Huyo mtu akauliza Yesu, huyo mwana wa Mungu ni nani nipate kumwamini?
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema naye ndiye.
Yesu akamwambia, umemuona. Huyu anayesema na wewe ndiye mwana wa Mungu. Endelea.
Akasema, naamini Bwana.
Akasemaje? Naamini Bwana.
Akamsujudia.
Akamsujudia nani?
Yesu.
Yesu. Maana alikubali na akaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa akaja akatoa kitabu cha 26:60 Mathayo. Yesu anapelekwa mahakamani, anaulizwa, wewe ni mwana wa Mungu? Yesu akasema, wewe wasema. Kulingana na Yariti, wewe wasema ni ya kwamba huyo mtu ndiye anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sio hivyo. Kusema wewe wasema ni hivyo. Ukiniambia wewe ndiye Dasha, nikwambie wasema, ina maana ya kwamba umepata jibu. Sasa yule aliulizwa, wewe ndiye mwana wa Mungu? Yesu akasema wasema kweli. Na kwa sababu Kiswahili hicho ni kizito kwa Yariti, nataka nimpe Kiswahili rahisi yenye ataelewa. Nisaidie Marko 14 anzia mstari wa 60. Waislamu lazima nyinyi tuwapeleke kanisa mkaibe kwaya nyote. Lazima muibe kwaya. Paka muibe kwaya, mimi nawaambia. Soma hiyo.
Aya 14:60 ninayo.
Ndio. Soma.
Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu
Inasemaje? Si huyu kuhani akasimama akamuuliza Yesu akisemaje?
akisema, ujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Ujibu neno. Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini akanyamaza, wala hakujibu neno.
Twende. Maliza.
Kuhani mkuu akamuuliza tena
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambiaje?
akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Twende.
Yesu akasema, mimi ndiye, mimi ndiye.
Yesu akasema ati, na aliulizwa, wewe ndiye mwana wake mtukufu? Wewe ndiye mwana wake Mungu? Yesu akasema mimi ndiye. Mimi ndiye. Sasa akakuja akasema Yesu anaitwa mwana wa Adam. Nani alikwambia akiitwa mwana wa Adam hawezi kuitwa mwana wa Mungu? Nani akakwambia hiyo? Kuitwa mwana wa Adam inamzuia kuitwa mwana wa Mungu? Msomaji, 16:13 Mathayo.
Ndiyo. Kitabu ni cha Mathayo
16:13.
16 mstari wake wa 13.
Ndio.
Safi ninayo.
Inasemaje?
Hii hapa inasema, basi Yesu
Basi Yesu
akaenda pande za
za Kaisaria Filipi. Ndio.
akawauliza wanafunzi akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Akasemaje? Unaona, Yesu anasema watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Soma 16 hapo hapo.
16 inasema, Simoni Petero akajibu akasema,
Simeoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai.
Ati nini? Maliza.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Ndio. Akamwambia, heri wewe Simeoni Bar-yona, havikufanyaje?
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Sasa nyinyi mnasema ati Yesu ni mwana wa Adam. Adam wako mbinguni. Na Yesu anasema amefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. Huyo ni nani? Ako mbinguni, si ni Mungu? Alafu nyinyi mnasema tu mwana wa Adam. Yesu ni mwana wa Mungu, mulie mcheke. Muanguke juu, muanguke chini. Jesus is the son of God. Na hiyo kukataa nishawaambia finali jehanamu. Sasa huyu atakuja ateremke hapo 26, 23 aseme Petro anaambiwa rudi nyuma yako shetani. Hayo ni maneno mengine, sio maneno ya mwana wa Mungu. Ni maneno ya mengine. Yesu aliambiwa nitaenda kusulubiwa, nitakufa. Akamwambia hayo maneno, rudi nyuma yako shetani. Kwa hivyo hata akirudi huko tutapambana baadaye. Sasa ninakuja, hebu nisaidie 19:15 Kumbukumbu ya Torati. Hii mada hamwezi Waislamu. Hamwezi. Hamwezi kabisa, hamwezi.
Soma tusikie.
Haya, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 19:15 nishafika.
19:15 inasemaje?
Hii hapa inasema, shahidi mmoja asimwinukie mtu awa yeyote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote.
Shahidi mmoja. Twende. Maliza. Twende. Aha.
Jambo
Rudia. Nalifanyeje?
na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Vya au Kumbe jambo ndio liwe la kweli, linataka mashahidi wawili au wangapi? Watatu. Sasa nyinyi mko na Korani peke yake, Korani peke yake. Korani ni ya nani? Mtume Muhammad peke yake. Si mungetuambia Musa kasema, Daudi kasema, Yohana Mbatizaji kasema. Kwa nini ni Korani tu na Muhammad tu? Why? Kwani manabii wengine walikuwa bubu? Hawakuwa wanajua Mungu ana mwana maana? Mimi nauliza Yohana Mbatizaji, wewe Yohana Mbatizaji unashuhudia nini katika mada ya leo? Yohana 1:34. Unajua nyinyi nikiwauliza Yohana Mbatizaji mtatoa wapi maandiko yake wakati mko na Korani tu na ni ya Muhammad? Muhammad sio Yohana Mbatizaji. Sasa kwa kujificha kwa kichaka mnasema vitabu vingine viliharibiwa, Korani peke yake ndio imebaki. Huo ni uongo. Soma tusikie.
Inasema, nami nimeona tena nimeshuhudia.
Aha. Nami nimeona. Yohana anasema Mbatizaji, muje mniambie leo Waislamu, mnamuita Yohana Mbatizaji Yahya ni nabii wa Mungu. Kama ni muongo muniambie leo. Yohana Mbatizaji katika mada ya leo anasemaje?
Nami nimeona tena nimeshuhudia kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo. Nani? Yesu Yohana mwenyewe alisema Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana Mbatizaji, kama ni muongo museme leo, museme leo. Kwa hivyo dakika zangu zimeisha na wangojea dakika 10, patachimbika hapa hapa hapa, natawabatiza nyinyi Waislamu. Karibuni.
Asante sana Dasha. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Mwalimu Mithali 18:17. Twende.
Kitabu
Cha Mithali
cha Mithali,
yaani anachekesha Dasha, Anafurahisha.
anafurahisha. 10 na ngapi?
18:17.
Nishatua mwalimu wangu, ninasoma kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki.
Ehe, ajitetee kwanza Yaani Dasha amekuja anajitetea mpaka watu wakaona ni kama yuko na haki. Endelea.
Lakini yake
jirani huja
na kumchunguza.
Mwalimu, mchunguze huyu jamaa.